Pendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya Kipalapala Seminari Online TV, chaneli ambayo imeanzishwa mahususi kwa ajili ya kuinjilisha kwa njia ya mtandao. Na hivi tunapoanza Juma Kuu hasa, wapendwa, katika Juma Kuu takatifu, Mama Kanisa anaadhimisha mafumbo matakatifu ya ukombozi yaliyotimizwa katika siku za mwisho za uhai wake Bwana wetu Yesu Kristo, tangu kuingia kwa shangwe Yerusalemu hadi mateso, kifo msalabani na utukufu wa ufufuko wake. Wapendwa, mimi kukuongozea kipindi hiki na pengine kukuelekeza katika maelekeo haya ya chaneli yetu ya Kipalapala Online TV, mimi ni Frateri Kretus Fidelis Ndiamkama kutoka Kipalapala Seminari, na hivi tutakuwa naye Frateri Ivan Rugabera akiyasimulia vizuri na kutoa mafundisho tanzu ya Mama Kanisa kuhusiana na mafumbo haya ya ALHAMISI KUU hapa seminarini Kipalapala.
Wapendwa, historia ya wokovu wa mwanadamu hufikia kilele katika fumbo la Pasaka. Katika fumbo hili tunaazimisha mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Fumbo katika maadhimisho haya tunakumbuka siku Bwana wetu Yesu Kristo alipoweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu, daraja takatifu na amri kuu ya mapendo. Katika azimisho hili kuna sehemu kuu sita, na ningependa tuzitafakari hizi sehemu kuu sita, kwani ndiyo muhimili wa siku hii ya ALHAMISI KUU. Sehemu ya kwanza ni liturujia ya neno, sehemu ya pili ni kuosha miguu, sehemu ya tatu ni liturujia ya Ekaristi, sehemu ya nne ni kuhamisha Ekaristi Takatifu, sehemu ya tano ni altare kuvuliwa vitambaa au nguo na misalaba kanisani kuondolewa kama inawezekana. Sehemu sasa ya sita na ya mwisho ni kuabudu kunakoendelea baada ya misa takatifu. Wapendwa, tunapotazama liturujia ya neno ya siku hii ya ALHAMISI KUU, tunaona kilele na yale machimbuko hasa ya Pasaka tutakayoisherekea. Katika somo la kwanza linalotoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 8 na ile aya ya 11 hadi ya 14, tunawekewa mbele yetu na tunakumbushwa kuhusu safari ya wokovu ya wana wa Israeli kutoka kule Misri. Hii inalenga kutafakarisha kwamba sasa wokovu unapatikana kwa Kristo anayetutoa katika giza kutupeleka katika mwanga kupitia mateso, kifo na ufufuko wake. Somo la pili la siku hiyo litakuwa linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya 23 hadi 26. Wapendwa, katika somo hili tunaona Bwana wetu Yesu Kristo akiwakumbusha mitume na kuwaalika wafanye kile alichokifanya yeye, yaani pale alipoweka rasmi sakramenti ya Ekaristi Takatifu na kuambia fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hapa sasa anaweka rasmi sakramenti ya daraja ya upadre. Wapendwa, katika Injili takatifu ya siku hiyo ya Alhamisi itakayotoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 15, tunastaajabu tunapoona kwamba lengo msingi la mwandishi au la mama kanisa linaonesha zaidi kuosha miguu kuliko kuanzishwa kwa Ekaristi Takatifu au sakramenti hii ya Ekaristi Takatifu. Maana yake nini? Yesu katika kuosha miguu anataka kuonesha upendo na unyenyekevu mkubwa atakaoudhihirisha pale msalabani siku ya Ijumaa Kuu. Wapendwa, haya ndiyo yatakuwa masomo yetu yakituelekeza na kutaka kutufahamisha nini hasa kinaendelea. Tutafakari nini wakati huu wa ALHAMISI KUU. Sasa baada ya masomo itafata sehemu ambayo pia ni sehemu ya msingi sana katika maadhimisho haya ya ALHAMISI KUU, yaani kuosha miguu. Tunapotafakari kuosha miguu, mtu anaweza akafikiri labda ilikuwa ni swala tu la kawaida. Katika mazingira ya kule Uyahudi ni mazingira ambayo yalikuwa na jua kali. Jua kali, watu walitembea wakivaa katambuga, hapakuwa na viatu kama hivi vya kwetu. Na hivyo hii ilipelekea vidole kutoka jasho sana na hata kupelekea miguu kunuka ikisongwa songwa na vumbi kali la kule. Sasa hii ilikuwa ni kazi kwa kweli ya mtumwa. Alikuwa anaishi katika nyumba ile husika. Kwa ukipata mgeni, wajibu wa kwanza ilikuwa ni kumuosha miguu kama ishara Ya kuonesha kabisa upendo au kuonesha ukarimu wako kwa huyu mgeni. Hii kazi ilifanywa na watumwa katika zile familia ambazo zina uwezo. Katika familia zisizo na uwezo, mtu aliweza kupewa maji hayo na kunawa mwenyewe miguu yake kabla ya kuingia katika familia hiyo. Sasa Yesu anapofanya hiki kitu, anapojishusha kabisa kuwaosha mitume wake miguu, linakuwa ni kama jambo la kuwashangaza hivi. Utamuona Petro anakataa. Bwana, inawezekanaje wewe unioshe mimi mkosefu miguu? Inawezekanaje wewe uliye Bwana wangu unioshe mimi niliye mtumwa wako? Yesu anamwambia, nisipokuosha miguu sina ushirika na wewe. Maana yake nini? Anataka kuonesha unyenyekevu wa hali ya juu, anataka kuonesha upendo wake wa hali ya juu, anataka aoneshe hii kwamba sasa hawa ambao wanawakabidhi huduma hii wakatende katika upendo huu, wakatende katika unyenyekevu huu. Wapendwa, hilo tunapaswa kulitafakari. Bwana yetu Yesu Kristo sasa hapa anaweka amri kubwa, amri kuu hii ya mapendo. Na upendo huu wa kuosha miguu hauishii hapa ALHAMISI KUU, utadhihirika pale Yesu Kristo anapokuwa tayari hadi kutoa uhai wake kwa ajili ya kundi lake, uhai wake kwa ajili yetu sisi, ili tuweze kukombolewa. Wapendwa, tuseme nini kwa Bwana wetu Yesu Kristo? Tunachoweza kufanya ni kuuakisi upendo huu. Tunachoweza kufanya ni kuishi katika hali ya upendo huu, kuwa wanyenyekevu, kuwajali wenzetu katika hali zote walizo nazo. Basi wapendwa, tunaingia sasa kipengele cha tano. Katika kipengele hiki tunaona kabisa sasa ni azimisho la Ekaristi Takatifu. Baada ya kuwa wameoshwa miguu na baada ya masomo haya kuwa wamefundishwa sasa kuhusu upendo, tunaenda sasa kuazimisha Ekaristi Takatifu. Na inashauriwa kadiri ya rubrika za misale ya waamini kwamba kabla ya misa kuanza ile tabernakulo iwe tupu. Sasa theology au tuseme teolojia ya tabernakulo kuwa tupu ni nini? Ni kwamba hii ndio siku Ekaristi inakuja kuwekwa. Maana yake tabernakulo kusiwe na kitu. Kusiwe na kitu. Na inashauriwa pia kwamba hizi Ekaristi hostia zitakazowekwa wakfu ziandaliwe nyingi za kutosha, kwa sababu kama tunavyojua Ijumaa hakutakuwa na azimisho la misa takatifu. Kwa hiyo hizi hostia zitakazo sasa fanywa kuwa Ekaristi takatifu katika siku ya ALHAMISI KUU ndizo zitakazotumika hadi siku hiyo ya Ijumaa Kuu. Wapendwa, tendo hili la kuazimisha Ekaristi takatifu linaakisi kimaadhimisho Bwana wetu Yesu Kristo kujitoa kwa ajili yetu. Ndio maana pia hii inaitwa siku ya ALHAMISI KUU inaitwa Pasaka ya kimaadhimisho. Ijumaa Kuu itaitwa Pasaka ya mateso. Jumamosi Kuu itaitwa Pasaka ya ufufuko. Basi baada ya kipengele hiki wapendwa, tutaingia sasa kipengele kingine ambacho ni kuvuliwa nguo vitambaa vya altare. Kwanza kabla ya hapo nipende pia kukumbushia hili kwamba mara tu baada ya watu kukomunika hii Ekaristi takatifu haitarudishwa pale tabernakulo, itabaki altareni, na baada ya sala, baada ya komunyo hii sasa Ekaristi padri atashuka na watumishi wake au watumishi wale wasindikizi na kufanya maabudu na kuihamishia sehemu nyingine ambapo kutaendelea na kuabudiwa. Sasa maana yake nini hii? Ili tendo la kuhamisha Ekaristi takatifu kutoka altareni na kupeleka sehemu iliyoandaliwa na kupamba vizuri kwa ajili ya kuabudu. Maana yake ni kwamba sasa hakutakuwa na azimisho la misa takatifu tena mpaka ile siku ya Jumamosi Kuu ambapo Bwana wetu Yesu Kristo atafufuka. Kwa hiyo watu wanaalikwa sasa wajikite katika kutafakari upendo huu, katika kutafakari mateso yake. Haya ndiyo sasa watu wanaoalikwa kuyafanya. Sasa baada ya Ekaristi kuhamishwa na kupelekwa sehemu inayofaa ambapo watu wataabudia huko, sasa inafuata zoezi jingine la kuvua vitambaa altare, kutolewa na misalaba kama inawezekana. Teolojia ya hii kutolewa Misalaba na kuvuliwa nguo altare haipishani sana na ile ya Bwana wetu Yesu Kristo kuhamisha sakramenti takatifu kuipeleka katika sehemu iliyoandaliwa tofauti na tabernakulo. Haitofautiani kwamba sasa tunaivua ile altare, kwamba Yesu sasa anavua sasa ule mwili wake, anajitoa sasa kwa ajili yetu, na kwamba hapatakuwa tena na azimisho la misa. Sasa tunavua altare ambayo tutakuja kuipamba tena vizuri siku ya Jumamosi Kuu. Watu watabidi watangaziwe watakavyoabudu kwa vikundi, watakavyofuatana kwenda pale, ili waweze kukesha na Bwana wetu Yesu Kristo, wakiyatafakari mapenzi yake hayo, mapendo yake makubwa hayo. Basi wapendwa, tunaweza kujifunza nini hiyo siku ya Alhamisi Kuu? Kikubwa ni upendo. Ni upendo. Kinachomsukuma Bwana wetu Yesu Kristo kikubwa ni upendo, na ni upendo wa kisadaka, kwamba mtu yuko tayari kutoa maisha yake kwa ajili ya wengine. Je, mimi na wewe tuna upendo wa namna hii?
Wapendwa, tumeyasikia mambo msingi hasa yaliyoelezwa katika adhimisho la Alhamisi Kuu pendwa. La kwanza ni liturujia neno. La pili ni kuoshwa miguu wafuasi wake na wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo 12. La tatu ni liturujia ya Ekaristi Takatifu, na la nne ni kuwekwa daraja takatifu ya upadre. La tano ni kuondolewa vitambaa pale altareni, sanamu pamoja na misalaba iliyokuwa imefunikwa, na la mwisho ni kuabudu Ekaristi Takatifu. Wapendwa, kama jambo hili linakufundisha wewe na unapenda na mwenzako apate mafundisho haya, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili nasi tuweze kuona kwamba wapendwa wetu wanapata mafundisho haya.